Madam, kuna kitu nilikuwa nataka kuambia na wewe, hiyo kitu nimeficha karibu one full year.
Yeah. Oh. Salimia madam kwanza.
Habari ni hivyo, habari habari madam.
Tunawafundishanga nini shuleni? Salama. Salama.
Kuna kitu sijai kuambia.
Ni shida ni gani?
Aki principal ananidai, madam.
Usiseme watu wasikie.
Kweli ananidai tangu miaka mingi, by the way amenidai.
Usiseme watu wasikie mama.
Sijui nini madam, ama ni by the way madam, si nimwambia ji respect.
Alafu na mbona hujaisema?
Nimeamua tu leo ni vile yani nimesikia tu uchungu.
Anakusumbua sana.
Sakahola by the way, yani nimechoka Sakahola.
Ai, pole. We rudi, nitaongea naye. Hata nitamdiscuss kwa staff room.
Aki ananidai madam.
Enda nitaongea.
Na zuri unajua vile ulinipea ile homework.
Nani? Yeah.
By the way nikaenda kufanya kwenda kujibu hivi.
Mm. Mm.
Principal akaingia kwa ubongo ndani. Sasa akaanza kunidisturb ubongo yangu. Ni vile yani ni ameni-inject kwa brain yangu by the way.
Ndio maana umeanza kurudi nyuma kimasomo. Oh, hiyo tutadisinject mara that.
Aki,
Si unaniaminia umeniambia?
by the discuss staff room mzima alafu mpate solution.
Hiyo hii
Muone hata kama mimi ni beri mnaweza mkata mshahara na mimi nipate kidogo by the way.
hata naenda kununua microphone ya kutangaza kwa staff room. Wewe ngoja tu hiyo,
Hiyo msha hata mimi nipate 20% madam, sio naona nataka nikuwe sijui wife yake, sijui ni hataki nimalize shule.
hata hiyo si 20%, hata ile housing levy ya Ruto unaipata mara hiyo hiyo hiyo, mara hiyo hiyo hiyo.
Akienda shughulikia shughulikia hiyo hata nipate tu ni 30 mushughulikie hata 20 nitashukuru nashukuru by the way ananidai na
Eh, hiyo hata unapata 99, aenda na one bob, one bibi ama anunulie bibi yake uniform. Wacha uone.
Sawa madam.
Yaani huyu principal hivi, huyu principal you mean, yaani ananiacha hivi vile mna.
Eh.